Inaelezwa kuwa takriban hekta milioni 7 za misitu hupotea duniani kila mwaka, huku jitihada za wadau wa misitu zikifanyika kuzirejesha. Hili ni janga ambalo wadau wa mazingira katika mataifa mbalimbali wanapambana kuokoa uoto huu wa asili ambao unaangamia, huku miongoni mwa sababu zinazotajwa kuwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, hali ya umasikini, ongezeko la watu na kilimo cha kuhamahama. Shirika la Kimataifa la Uhifadhi wa Mazingira WWF ambalo linafanya kazi katika zaidi ya nchi 100 duniani, huku Tanzania ikiwa ni mojawapo, imejiwekea malengo ya kurejesha uoto huo ifikapo mwaka 2030, kama anavyoeleza meneja uhifadhi wa shirika hilo nchini Tanzania, Dr. Lawrence Mbwambo.
Sivyo hali ya mazingira si nzuri na upotevu wa misitu utaendelea. Kwa hiyo hili lengo letu na hii dhana yetu ya forest landscape restoration, tunalenga pia kupunguza upotevu wa misitu. Kwa hiyo tufanye nini, sio tu ndani ya misitu na nje ya misitu. Kwa hiyo lengo la forest landscape restoration ndio maana ninasema linaingiza kilimo, mifugo, maji baridi, nishati, watu wote ambao tunatumia mazingira tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kufikia lengo hilo.
Aidha, Dr. Mbwambo ambaye yupo wilayani Kilwa mkoani Lindi kwa ajili ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari za mazingira juu ya urejeshaji wa mazingira ya misitu, akaeleza jitihada walizoanza kuchukua kurejesha uoto huo.
Tumeshaweza kuanzisha misitu ya vijiji ambayo tunasema imewekwa chini ya usimamizi endelevu wa vijiji, sio misitu ya serikali kuu, vijiji. Hekta zaidi ya 500,000 ziko chini ya usimamizi wa vijiji huku kusini. Kwa hiyo hizi zote ni jitihada za kurejesha uoto asili na kusimamia misitu ili isipotee, lakini iweze kufaidisha na jamii yenyewe.
Baadhi ya waandishi wa habari za mazingira wanaopatiwa mafunzo hayo wakaeleza juu ya umuhimu wa mafunzo hayo kwao na kwa jamii kwa jumla.
Kama wana mazingira, hasa wanahabari, tunao wajibu wa kutoa elimu kwa jamii kuhusu namna ya utunzaji au urejeshaji wa uoto asilia wa misitu, lakini na maeneo mbalimbali ambayo yameharibiwa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameleta athari kubwa katika jamii zetu. Mfano mzuri tu hali ya sasa ambayo inaikumba taifa letu, ikiwemo hali ya ukame, ukosefu wa maji, ukosefu wa nishati.
Sisi kama wanahabari tunawajibika kuelimisha jamii kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira, kwa sababu mazingira ni viumbe hai wote.
Sisi kama waandishi wa habari, hususan mimi ambaye ni mwandishi wa gazeti la Uhuru, pia ni wa redio, nitatumia kalamu yangu kuhakikisha nahabarisha umma kuhusiana na masuala mazima ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu wananchi wengi bila kupewa elimu mbadala kuhusiana na utunzaji wa mazingira, maana kuna wengine wanachoma misitu.
Malengo ya kidunia ni kurejesha uoto wa asili kwa hekta milioni 350 ifikapo mwaka 2030.